Yeah. Leo nakuletea dubwana ili hapa ambalo linaitwa Drag Me to the Hell. Anachotaka Christine kupanda cheo hapa benki kutoka kwa afisa mikopo mpaka kuwa meneja wa tawi. Anaamini akikaa hapo wazazi matajiri wa boyfriend wake watamheshimu na kumuona anafaa kuolewa na mtoto wao. Lakini sasa shida ni moja, mfanyakazi mwenzake ambaye anaitwa Stu. Bwana huyu naye anakiwinda kiti cha umeneja kwa uchu mkubwa, kwa hiyo ni kama vile kuna vita ya chini kwa chini. Kila mmoja akipambana kumvutia mkurugenzi ili alambe uteuzi. Mkurugenzi akamwambia Christine, sikilize bibie, una kila sifa ya kuwa meneja, lakini kama kweli unakitaka cheo hichi basi uwe mtu wa kufanya maamuzi magumu kwa manufaa ya ofisi. Christine anachukua desa hilo na kulifanyia kazi. Alishataka vya uvunguni hivyo hana budi kuinama. Unaambiwa ongeongeano halina asali ili nao upate kulamba vidole. Majira mchana anakuja mteja katika meza ya Christine, mwanamke mzee mwenye jicho bovu kwa jina la Silvia Ganushi. Mwanamke huyo amekuja kuomba ongezewe muda zaidi wa mkopo wake, kwani hana pesa ya kulipa kwa sasa na nyumba yake aliyoweka dhamana anahitaji. Anaomba chonde chonde. Maskini bibi huyo amekuja muda mbaya, muda ambao Christine anapambania dhima yake ofisini. Yule bibi akajibiwa jibu moja tu, jibu ni muda unatosha, sina msaada zaidi. Inabidi walinzi waje kumbeba bibi na kumpeleka nje, kwa maana bibi ameanza kuleta tafrani hapa ndani. Amani na rejea na mkurugenzi anampongeza Christine kwa kile ambacho alikifanya. Safi sana mwenetu, kaza hivi kiti kile cha umeneja kinakuita. Christine anafurahi asijue amejipalia makaa. Baadaye anatoka kazini kufuata gari lake parking, kumbe yule bibi alikuwa anamkojia huko huko. Anapoingia kwenye gari anashangaa na dago na mapambano makali yanazuka. Wewe. Christine anajaribu kujinusuru lakini si rahisi hata kidogo. Hatimaye bibi Ganushi anaking'oa kifungo cha koti la Christine kisha anakinenea na kumpatia binti huyo kwenye kiganja cha mkono wake. Anamwambia utanifuata. Christine anapoteza fahamu kuja kuamka bibi huyo hayupo. Tangia hapo maisha yake yanabadilika moja kwa moja, na laiti kama angeweza kumrudisha Christine wa zamani basi angemrudisha kwa gharama yoyote ile. Anahisi vitu ambavyo vinamzunguka vimebadilika. Hayuko sawa, anaongozana na mpenzi wake kwenda kwa mtaalamu ili wakatazame ustaarabu. Aliyekwambia wazungu wana mambo ya kishirikina ni nani? Ndio hatari watu wao kwenye mambo ya kishirikina. Ila sema sasa wenyewe wanayafanya kwa kiusasa zaidi, sio kipolipoli. Chi. Mtaalamu anasema kuna kitu kikubwa ambacho kinamzengea Christine. Anairudisha pesa ya mteja itaki na Christine anaondoka zake. Lakini sasa anaweza kulala? Akilala anakabwa. Akikaa macho anamuona bibi Ganushi pembeni yake, nyuma yake ama mbele yake. Akitazama dirishani anaona kivuli cha mnyama mwenye pembe kinakatiza, mara kinasimama, mara kinanyosha mikono kutaka kumshika. Haijulikani upepo unatoka wapi, mapazia ya tuli na madirisha yanajifunga yenyewe. Usiku unageuka series ya Kihindi episodi 710. Kesho yake kazini anashangaa matone ya damu yanatoka puani na kuchuruzikia kwenye dokumenti za ofisi. Hajakaa sawa, anatapika damu kama bomba. Anapatwa na woga sana. Anaona inatosha, anakimbilia kwa bibi Ganushi akaombe radhi, bibi nisamea, ni makubwa sana kwangu. Anapokelewa na mjukuu wa Ganushi, lakini taarifa anayopewa si njema. Bibi alishakufa na hapo alipofika ndo siku ya msiba wake. Ukisikia aliyekuloga kafa basi ndo hii. Afanye nini? Anarudi tena kwa mtaalamu. Mtaalamu anatazama na kumwambia amezengewa na jini ambalo linaitwa Lamia. Jini hilo hutumwa na mtu na huwa lina kawaida ya kumtesa mwanga wake kwa siku tatu, kisha siku ya nne anaibuka na kumchukua mtu wake pamoja na kila kitu kilicholaaniwa vyote mpaka kuzimu. Anamshauri ili kumpoza jini inabidi atoe sadaka ya mnyama ili jini achukue nafasi ya kiumbe hicho na kumwacha yeye salama. Christine anapofika nyumbani anamtoa sadaka paka wake kipenzi. Anamchoma visu kisha anaenda kumfukia nyuma ya nyumba. Baada ya hapo anapata amani, anaona sasa kazi imeisha. Anatoka na mpenzi wake kwenda ukweni kutambulishwa. Kumbuka huku ukweni ana CV nzuri, kwani anaonekana ni mtu wa familia chini na hivyo anajitahidi sana kujenga wasifu wake hapa. Haijapita muda anaanza kuona maajabu katika meza ya chakula. Anavumilia ili asiharibu star mbele ya wakwe zake, lakini mara kidogo mambo yanashindwa kuvumilika. Anapaliwa kukoa, anatoka nyuzi. Christine anaona maruerue. Mambo yanazidi kuparama, mwisho wa siku anaondoka kwani kila kitu kinaharibika. Maruerue yasionekana wala kuelezeka kwa wengine. Anarudi kwa mtaalamu akiwa na hasira, mbona paka nimemchinja kama manyaunyau? Mbona nimefuata kama mlivyosema? Ni nini sasa? Mtaalamu anamwambia yeye amefika ukomo wake, basi akaonane na mwanamama Sandina. Yeye anaweza kumudu swala hili, lakini inahitajika $1,000. Pesa si tatizo. Wanaonana na mwanamke huyo akiwa na msaidizi wake na mbuzi mweupe. Mpango ni nini? Wamwite jini kisha waliingize kwenye mwili wa mbuzi na kuliangamiza. Tambiko linafanyika na baada ya mapambano jini linazama kwenye mwili wa mbuzi. Panga linatupwa. Nyie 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 nyie. Panga linamkosa mbuzi, linakata kamba yake. Hey, mpaka jini kuondoka eneo hili. Mtaalamu Sandina yuko hoi bin taban. Analazwa chini na muda si mrefu anakata kauli. Christine anaambiwa bado jini hajatoka kwa maana mbuzi wa kafara hakuchinjwa. Sasa suluhisho pekee ni kile kifungo ambacho kimelaaniwa akamshikishe mtu mwingine mkononi. Kwa kufanya hivyo ataihamisha laana huko.
Sasa ni nani wa kumpa? Baada ya kuwaza na kuchambua, anaona mtu sahihi ni mfanyakazi mwenzake anayeshindana naye, yani Bwana Stu. Lakini baadaye anaingiwa na huruma, anaona mtu pekee wa kumpatia kifungo hicho ni Bibi Ganushi mwenyewe. Anachukua chepeo na kwenda kaburini yeye mwenyewe. Ikiwa ni usiku mkali, anaanza kufukua kaburi la mwanamke huyo udongo kwa udongo. Mara mvua inashuka, anakazana kutoa udongo huku mvua inakazana kujaza maji kwenye kaburi. Hatimaye anaufikia mwili wa Ganushi, mwili ushaelekea kuoza. Anajikaza kutimiza adhima yake ya kumwachia mwanamke huyo bahasha ni kifungo cha laana. Kisha anatoka kaburini humo kwa mbilinge nzito, kwani mwili ulikuwa unang'ang'ania abakie kaburini. Anapotoka Neema sasa anajua maisha yamerudi kuwa kawaida, mtihani ameukabili. Siku inayofuata, katika namna ya kushangaza na kuja kubaini kwamba bahasha aliyompatia Bibi Ganushi kule kaburini haikuwa bahasha sahihi. Wewe badala ya kumpatia bahasha yenye kifungo, yeye akampatia bahasha yenye sarafu ya thamani ambayo alipanga kumpatia mpenzi wake kama zawadi. Bahasha hizo mbili zinachanganyikana ndani ya gari hapo jana yake, baada ya yeye na mpenzi wake kunusulika kidogo tu kugonga mtu barabarani. Sasa Christine anapigwa na butwaa, kumbe ile kazi yote ambayo alifanya ni bure. Lakini kabla hajafanya jambo, ardhi inapasuka na mikono inaibuka kumvuta kuzimu kuna kuwaka moto. Mpenzi wake anabaki ametoa macho kama kaona mzimu, haamini anayoyaona. Sasa bahasha yenye kifungo cha laana imebaki mikononi mwake. Na huu ndo mwisho movie ambayo inaitwa Drag Me to the Hell.